Wangapi wako tayari kukaribisha waziri kwa vishindo? Waziri, unaona venye unapendwa? Wangapi? Nataka waziri aone. Asante sana.
Ile maelezo umeeleza hapa, it could not have been said by anybody else better than the way you have put it.
In Mbadi, he is able to communicate. And he has done it very well since he joined us at the ministry. Can we appreciate it?
The resistance in EGB is for the few who have made sure that they are only chosen few who do business with government.
You understand? Hapo.
Kenyans taxpayers' money must be used prudently in accountable and transparent manner. We are not going to subject our people to high taxes.
It is the bad leadership that we had before. People who never cared about our people. But today, and Mbadi, I've been following you, you are the best. It is God sent.
Nataka tu tuombee hii rais yetu, tukimaliza hii 10, kwa nyinyi mmekuja maneno ya progress, pia nyinyi tutawapea serikali, tutarudisha mkono.
Now, if you look at those people, by the way, na si kwa madharau, who is competent enough to replace Ruto, even if he were to replace?
Kumbe wewe ni profesa, macho yako nakuwa kama ya chui. Kumbe wewe ni
If there are bills, audit all pending bills. Let's make sure we are paying for what government and the people of the counties consumed. Otherwise, tunakushukuru, wewe ndio dawa.
And I just want to also say we had a very difficult moment when we started. But I want to say we have stabilized the economy and the future is looking great. Thank you very much.
I want to ask all of us to stand for a minute of silence in honor of Honorable Raila Amolo Odinga. May his soul continue resting in peace. Thank you so much.
ningekuwa na maneno mengi sababu naonanga hiyo sura yako kwa television. Lakini kupitia MP yetu tulituma Nairobi atengeneza sheria na kutafutia sisi wakini. Kumbe wewe ni profesa, macho yako nakuwa kama ya chui. Kumbe wewe ni kumbe sababu wewe nasoma zaidi. Basi yangu ni pointi tatu tu peke yake. Kwanza, area ya mjumbe huyu Ruto ni ward 4. Na hiyo ward 4 tunaomba wewe ukipata kitu kwa somewhere, kumbuka hiyo ward 4. Kama kiwango, kama keki ile wewe natoa keki, atakuja angalia keki wenyewe na project ile tafanya. You understand? Hapo. Basi pointi ya pili, sisi makansolas katika Jamhuri ya Kenya imekuwa kitu kama very wonderful. Pesa yetu tulipitishwa kwa bunge, makansolas wale wa zamani apate shilingi 1,500,000. Alafu kila mwezi 30 30 nanyesha mpaka wakati wewe napiga kikapu. Sasa hiyo maneno imenyamaza kimya, na rais yetu ya Jamhuri ya Kenya ni andamu yetu. Kujaribu kwenda bures tumbo na katika, hiyo inakuwa very serious. Sasa tunataka tuma wewe kama iko pali pesa imepichika, tafutia sisi point man kwa rais. Ama sababu wewe iko kiondo ya pesa, angalia hata 300,000 tungochange kiseri. Asanteni sana.
Mambo ya ngano, it used to have attract ile imported wheat ilikuwa ina attract 30% duty. Sasa ile inatoka nje inakuwa rahisi na inadhuru wale wakulima wa nyumbani. Mpaka saa hii the local wheat ambayo wana produce is about 8% of the total consumption. Hiyo inadidimia, na msipochunga you are actually killing that industry completely.
Before you do any importation ya wheat, they need to mop up the local wheat, wamalize kwanza, kwa sababu ni chache.
Serikali ambayo inaitwa broad base tuko ndani. Koboto lakwani tononi eng yu nekakomutwech mie ole mie.
I want to ask our guest of honor on retirement. Huyu muungwana anasumbuliwa sana na teachers ambao retire. Wakati papers zimetoka TSC zikienda treasury zinachelewa. I've gone through your life history kiasi. And I realized you started somewhere as a CPA. There is a young man in the house called Sam. Where is the short guy here? I want you to mentor him that in the near future he will be our CS Finance. Where is Sam? Karibu hapa mbele. On behalf of this team, ukishika huyu muungwana, alafu mwisho nataka kukuombea Mwenyezi Mungu kwa niaba ya walimu. Yeah, yeye ni CPA kama wewe, shika yeye mkono. Mwisho, kwa niaba ya walimu, sisi walimu tunasema we support the government of the day. This team here, we support the president.
Kesses is only privilege to have been tarmac 18 kilometers since independent. Kwa hivyo tunaomba pesa ya kutarmac open Kesses kutoka Tulwet, Chuyat, Cherus, then Burnt Forest and Pindura. If that is open, hizi mambo hapo hivi ya kuomba kazi wa mama, in fact most of our women wana supply sojo hapa town city kutoka Kesses. But now ikinyesha hawakuji, that is for sure. Kwa hivyo tunaomba kwamba waziri wa Katoliki ambao wako hapa walisema, sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mimi si Mkatoliki. Kwa mambo ya barabara nafikiri nilisikia fununu. If we get 8 billion, that we are done. Kwa mambo ya maji, Kerita, Kesses Dam, and then kuna ile ya Timboroa. That can take us like 6 billion. Kesses ikichukua 3 billion, Kerita 2 billion, and the other one 2 billion. Almost 7 billion, and we are done. And these are dangerous generation ambao mumepandika jina mkasema they are Gen Zs. We are requesting if we can actually have youth innovation, entrepreneurship and training center at a cost of 1.3 million, billion, sorry, in one, and then four, giving 5.2 billion. Waziri hawatasema two term, it can be actually indefinite. Utaenda mpaka uchoke. Because these are the majority people. And only we are saying that given this money that we are borrowing almost 30 billion, we will actually have upscale employment opportunity, infrastructure development, that we can say here we are saying we are actually the worst of all the constituencies we have in Uasin Gishu County. 18 kilometers tarmac since independent is not that actually was by default. It is the bad leadership that we had before. People who never cared about our people. But today, and Mbadi, I've been following you in Citizen, in other areas. You are the best. It is God sent.
Please, I to Moi University. And remember, ile mambo yote inasemwa huko nje, we are not tribalist. We are very good people. If you come to Moi University, sio Wakalenjin peke yao wanafanya Moi University, ama ni Wakalenjin peke yao? No. It is a tribes coming from all over Kenya. So please, empower Moi University, give us the capacity that we can accommodate and finance. May you be blessed. Thank you so much.
Thank you. Thank you so much.
We are there to ensure that all of us in ODM, we support Ruto for second term. Because we have also a strategy. Hata sisi huko mbele, Senator Mandago, tunataka kuongoza hii nchi. Kwani unafikiri hiyo uongozi imewachiliwa watu tu wachache? Sisi zote tuko na capacity bwana. Si ndio? Si ndio? Huko mbele hata sisi tutajibwaga kwa uwanja. Eh? You know, I was telling some people, ukishakuwa waziri wa fedha, there are very few positions left for you. Ukishakuwa waziri wa fedha, huwezi rudi nyumbani ukuwe senator. With all due respect to Senator Mandago.
Sasa kurudi nyumbani, hao watu wanakuja kwa ofisi yangu kuomba pesa. Sasa niende huko tena nikuwe senator, nirudi Nairobi kuomba CS Finance pesa? Hapana. Sasa lazima niendelee mbele. Na hiyo wakati ikifika nitakuja. Si ndio? Hata mimi nitakuja na mkumbuke. Msisahau haraka. Kama Mungu atawajalia, msisahau. Kwa hivyo nataka niwaachilie hapo. Kuna viongozi wengine pia wamekuja hapa.
Mimi sitaki kusema kitu kwa sababu ile maelezo umeeleza hapa, it could not have been said by anybody else better than the way you have put it. Ya mwisho, hii EGB we must implement. And I want to tell the people of Eldoret, whoever is a fast mover to adapt into that system, you will have the advantage of doing business with government. The resistance in EGB is for the few who have made sure that there are only chosen few who do business with government. EGB is out to spread the opportunities available for business in government to many Kenyans. Waziri, nikimalizia, this issue of pending bills, particular counties, and I say this with confidence because I was the governor on this county, and Kenei here, the chair of the Chamber of Commerce, knows, there was no single business person loitering around the office looking for payment. There were no pending bills we left in this county. If there are bills, audit all pending bills. Let's make sure we are paying for what government and the people of the counties consumed. Otherwise, tunakushukuru, wewe ndio dawa. Naona ile mkora anaitwa Ndindi Nyoro who was sitting there trying to lecture you. He should go back to class.
Asante sana. Asante sana. I agree with you in everything you said, including going back to class. Sasa Mheshimiwa Walter.
Bwana asifiwe. Asanteni sana. Mimi naitwa Walter Owino, ni mjumbe wa eneo bunge la Awendo katika kaunti ya Migori. Waziri ameongea, sitasema mengi. Nataka tu kuhakikishia ya kwamba sisi watu wa Lake tutatembea na nyinyi leo, kesho na hata hiyo kesho ingine. Ni wakati wetu sasa wa kurudisha mkono. Unajua ile kiti kubwa tuliwahi shika hapa Kenya ni ya Prime Minister, si namna hiyo? Na hiyo kiti tulishika kwa sababu tulikuwa tumeshirikiana na William Samoei Arap Ruto. So saa hizi mnaona matunda ya broad based. Na William Samoei Arap Ruto wakati alikuwa president hatukumpigia kura, hakuwa kura ya wengi, si kweli? Lakini hata kama hatukumpigia kura, amechukua keki kubwa akapatia Waziri Mbadi hapa, akapatia Wandayi. Kijana wetu Raymond Omolo ndiye amesimamia security. Si ni huyo mtu, si huyo mtu anatupenda? Kwa hivyo ni wakati wetu wa kurudisha mkono, na sisi 2032 tutaomba kwa unyenyekevu. Tutarudi na huyu waziri hapa, tukuje tuwasalimie. Na wakati ikifika na nyinyi mtatusalimia, mtarudisha mkono pia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Again I agree with everything he has said. Luos are fairly intelligent people. But you know that for 62 years, we never produced Minister for Finance until Ruto became president. With all that intelligence that Luos are associated with, up to last year, we had not produced, and Luos are known to be the first lawyers in this country. But we got the first Attorney General last year. Luos got the first CDF. CDF mnajua ni nini? Chief of Defense, although God alimchukua mapema sana. But the first one under Ruto. We are even saying, imagine since independence, Ati hakuna Mjaluo amekuwa speaker. Pengine tutapata the first Luo speaker when Ruto get his second term. Chris, kuja usalimie hao watu, utawaambia kama ninakustress kwa ministry ama tunafanya kazi vizuri. Asante.
Asante sana waziri. Hamjambo nyote. Chamgei. You know, in public service, once your boss has spoken, you don't come and repeat. So I just want to confirm that everything the minister has said is correct. And I'm a very lucky person because we have been doing a lot, but because we are not politicians, we don't speak to the public all the time. But in Mbadi, he is able to communicate. And he has done it very well since he joined us at the ministry. Can we appreciate him? And I want to confirm that he is a very good person to work with. Actually, I'm really enjoying my time working with the CS Mbadi. There is no stress. Of course, where necessary, he has to push. And that is a normal thing for all of us. Otherwise, we are in a good space. And I just want to also say we had a very difficult moment when we started. But I want to say we have stabilized the economy and the future is looking great. Thank you very much.
And I also agree with everything you have said, including by saying that I could also not ask for a better PS than Chris. So the last speaker, unless, I think the last, huh? CEO, Insurance Regulatory Authority. Karibu.
I was saying that Waziri has given us a lot of support. We have had a lot of initiatives to build the sector, and our sector is the fastest growing in Sub-Sahara Africa. And I have for about 10 years sat in the executive board of the insurance regulations in the world. So kwa haya machache Waziri, nashukuru sana, and we are very happy that you are giving us full support.
Tutam, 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 tutam. Nataka waziri aone kwamba mko tayari kwenda mbele. Akirudi kwa rais amwambie Kesses na Uasin Gishu tunaenda wapi? Mbele. Si namna hiyo? Na waziri amesema atarudi. Wangapi wako tayari kukaribisha waziri kwa vishindo? Waziri, unaona venye unapendwa? Wangapi? Nataka waziri aone. Asante sana.